Yeah. I feel heavyweight anointing today. Somebody shout, I receive it in the mighty name of Jesus. I release the grace to you in the name of Jesus. I release new anointing today in the mighty name of Jesus. Karadesha Brahantoradia. Mayanduna makaya braharishesh. Karadekataria. Habari za mahali hapa kwenye ulimwengu wa roho zimefika mpaka Marekani, lakini bado unashangaa hapa. Habari za mahali hapa, Wamarekani wanazijua habari za huduma hii hapa, na wewe umekaa hapa. Nataka nikwambie habari za mahali hapa zimefika mbali sana. Nasubiria tu kuzaa mwili uonekane katika macho ya nyama, na kuna watu ambao tutapanda nao ndege pamoja kwenda kuipeleka kazi ya Bwana katika mataifa mbalimbali duniani. Karadesha pahantarabisha Maya kataradesha. Unaweza kuona mbingu takatifu asubuhi ya leo, habari za maisha yako asubuhi ya leo ziandikwe kwenye hatima yako. I prophesy in the mighty name of Jesus. Mashakatayadia rakata maisha pi rakita hanta iradoshko hibrahanta radesha. Kwa habari za maisha yako asubuhi ya leo ziandikwe sehemu mbalimbali. Ayayayayayayaya. Walipoandika kwenye nyungu yao habari za maisha yako leo zinaondoka mahala pale. Tunaandika kwenye habari ya Mungu wa miungu. Wakati Danieli amekaa mahali, mfalme mmoja akaleta masiara kwenye vyombo vya Bwana, akaona kiganja kinaandika ukutani, mene mene tekeli na peresi, maana ufalme wako umepigwa, mwonekano umepungua. Natangaza asubuhi ya leo kiganja cha kuzimu ambacho kimeandika taarifa maisha yako leo, na kiondosha maisha yako haya, na kiondosha huduma yako asubuhi ya leo, na kiondosha kazi yako asubuhi ya leo. Kiganja cha Bwana kiandike juu ya maisha yako asubuhi ya leo. Aha, radeshka hata mkono wa Bwana uandike kwenye mbingu takatifu habari za maisha yako. Inawezekana hauelewi, utanielewa baadaye siku hii. Inawezekana mwaka usinielewe, lakini nataka nikwambie habari ya maisha yako leo inaandikwa na kiganja cha Bwana mahali. I don't know kama kuna mtu hayuko rohoni asubuhi ya leo mahali hapo. Yaani maisha yako kiganja cha Bwana kinaandika mahali. Kiganja cha Bwana kinaandika asubuhi ya leo.